Mguto. Haya ni mahojiano ambayo wameyafanya Mwananchi Digital hii leo. Kwa hiyo kwa uchache walau nao upate nafasi ya kusikia ili upate picha wa namna ambavyo wanaoendesha soka challenge wanazokutana nazo kwa hawa Kulwa na Doto.
Ya Yanga walipogoma kwa sababu muda umesogezwa, ile ilitusumbua na ilitusumbua sana, afadhali kidogo hata ya hii, kwa sababu ile ilikuwa iwe karibu sana kupelekea mtu kupewa point 3 kama tusinge act fast, kwa sababu anapogomea mtu na ni time hizo za mpira na halafu ikaenda mpaka marefa wamekuweko na wakafanya taratibu zote wakanani hii wakamaliza mchezo, hiyo huna jinsi. Sisi kama bodi tusingekuwa na jinsi yoyote ya kugeuza hilo, tungekubali tu sheria ichukue mkondo wake. Lakini bahati nzuri tumeona mapema, tukasema hapa suluhisho ni kuahirisha huu mchezo, aidha tuusogeza mbele au tunafanyaje, lakini tuahirishe ili hizi hatua nyingine zote zisifikiwe. Manake ilikuwa ni hatari, ni lazima mtu angeshuka daraja, unaona, na ingekuwa ni maamuzi magumu ambayo kusema kweli pia hata sisi wenyewe yangetupa wakati mgumu. Nikubali kwamba tunaongoza timu ambazo kusema kweli ni ziko na umaarufu mkubwa, hiyo hakuna mtu anaweza kukataa. Ndio maana tunasumbuka, unaona tunakaa vikao hapa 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 kwa sababu ya hizo, kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi ilikuwa ni kitu straightforward kwamba wewe umefanya hiki, faini yako hii, wewe umefanya hiki, unashushwa daraja. Ingekuwa rahisi. Lakini piga picha, umeishusha Yanga, umeishusha Simba, hebu piga picha. Lakini ni kutokana tumekuwa na malezi mabaya tangu huko nyuma, unaona. Sasa ni tatizo kubwa kurekebisha mambo sasa hivi, tatizo kubwa sana, unaona. Mtoto anakuwa tu unamfundisha kuongea matusi, unaona. Sasa kuja kumrekebisha, yeye atajua kwamba tangu nimezaliwa mimi najua hili sio ni neno tu la kawaida. Uje ulirudishe itakuwa ngumu. Pressure ni kubwa, lakini siwezi kusema ni pressure kubwa sana. Maneno ndio mengi, kwa sababu scenario ya hii of course inatofautiana na ile, unaona, Lakini ni kwamba tuko katika position ya kufanya maamuzi kama tulioyafanya. Kwa ajili hiyo hatuoni kama ni shida sana, lakini jinsi gani tunauelimisha umma ndio shida yetu kubwa, kwa sababu tunapaswa tuwaelimishe kwamba wewe unaposema kwamba Simba kagomea, tunataka tukuelimishe Simba kama aligomea au hakugomea. Pia tunataka tukuelimishe Yanga ana haki ya kudai point 3 au hakudai. Sasa haya ndio mambo ambayo huwezi ukakurupuka ukaja ukasema hiki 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 hiki, kwa ina utaratibu wake. Alafu kama alivyokuambia ni timu kubwa ambazo kusema kweli hata serikali yenyewe inaziangalia kwa umakini mkubwa, kwa sababu serikali nia na madhumuni yake ni kuhakikisha nchi inakuwa na amani. Yeah. Sasa watu wa mpira bwana, unakuta watu na madigrii yao na nini, lakini behavior yao inabaki ile ile kama ya mtu mwingine yoyote katika mapenzi haya ya mpira. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunasema kwamba hekima na busara ni lazima zitumike. Sheria, kanuni ipo kweli, lakini ni lazima pia utumie hekima na busara. Sasa huyo asiyetaka kutumia hekima au busara, kusema kweli huyo hayuko all out kutatua hili tatizo.
Bwana huyo ndio
Period.
mwenyekiti wa bodi ya ligi TPLB wa nyumbani huyo.
Bosi mwenzangu. Ah, wa nyumbani huyo.
Anasema mtu asiyetaka kutumia hekima na busara hataki kutatua hili tatizo.
Hataki.
Lakini swali ambalo nilisema na liacha na tufikirie ndo kwenye sekunde za mwisho mwisho hapa. Mzee Mguto ameligusia kuhusiana na amani ya nchi, kwa sababu timu hizi hata serikali inaziangalia kwa ukaribu kwenye engo ya amani ya nchi. Na akaja tena akagusa hata watu wenye degree hapa, akimaanisha wasomi wanavyokuja kwenye hizi timu, inaonekana hata huo usomi wao
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuja ile
hauonekani yani.
Yes.
kauli ka Yanga wenye akili ni Jakaya na Mzee Manara tu.
Inawezekana sio huko. Inaweza ikawa kauli ya nani?
Yeah.
Inaweza ikawa kauli ya hivi, kuna mtu mmoja alisema ukimkuta profesa wa chuo kikuu labda na kijana wa shule ya msingi, na mfano mmoja ulitumia labda na muuza madafu wa kawaida, ukikuta wanazungumza mpira huwezi
Yeah. Mm.
Wote akili za nani hapo?
kujua msomi ni nani.
Yeah.
Na tena aligusia inapokuja swala la Simba na Yanga.
Ni Simba na
Mm.
Nafikiri alikuwa Wamba, sijui Abdulaziz alitoaga ule
Yanga kweli.
Yes, yes.
mfano.
Mm.
Alisema inapokuta pro kabisa huyu doctor huyu nani, mtu ana elimu tosha.
Mm. Yeah.
Lakini inapokuja swala la Simba na Yanga ndio kipande ambacho pia mzee Mguto hapa kwamba watu wana degree zao, lakini ukimkuta anazungumzia mpira hasa wa hizi timu
Yeah.
Ndio hapo mnaposema ina maana tutaendelea kuishi kwa uhalisia siku zote. Ukisema mimi napigana na mzee Mguto anaposema hapo, ambaye anataka kufuata, hataki kufuata hekima na busara, anataka kufuata maana yake anataka kusema mtu afuate kanuni peke yake.
atavunja amani.
Yaani hapo ni makundi mawili. Mmoja wafuate hekima na busara na kanuni. Mmoja anataka kufuata kanuni peke yake, asifuate hekima na busara.
Na busara.
Je, mpira tunataka tuuendeshe hivyo? Maana yake tuendelee kuishi kwa uhalisia?
Hautakiwi kuendeshwa hivyo. Hautakiwi kuendeshwa hivyo.
Lazima tufike mahali sasa tufuate kitu kimoja ambacho kitakachoendesha mpira wetu, kwa sababu hao Simba na hao watu hao, tatizo linapokuja tena vile vile ambalo huwezi kukwepa. Hao viongozi ni Simba na Yanga. Hao wanaofanya maamuzi makubwa juu ni Simba na Yanga.
Ni Simba na Yanga.
Ndio hayo unayosema katika kufanya sasa maamuzi, unaacha uweledi wako, unaondoa ule uprofesa, mnabaki sasa wote mnakuwa level moja
Yeah.
Mashabiki level moja.
sasa.
Yes.
Mnashindwa sasa kufanya sasa tufanye mtu kasoma sheria kabisa, kwa sababu naamini hizo kanuni hazijatungwa na mimi na wewe Ibra.
Kuna wanasheria.
Kuna watu wamesoma sheria zao, watu wengine wameleta mawazo yao, yamefanyiwa uchambuzi, imeonekana hii ni sawa. Lakini sasa hivi tena hatutaki tena kile tulichokubaliana, tunataka tukafuate busara.
Mako na Elbow, mimi kwa ambavyo nimesikiliza inaonekana kucontrol Simba na Yanga sio
Yes.
Ni ngumu.
jambo la, sio ngumu, sio jambo la TFF.
Yeah.
Kama kubadilika notion ya serikali nayo pia inabidi ibadilike.
Yes.
Hayo mambo juzi mliongea na Jeremuro hapa kusema ili swala rais ataliamua. Lazima tufike mahali tukubaliane na FIFA inavyotaka. Swala la mpira lisiwe swala la serikali. Serikali imeruhusu vyombo huru viendeshe mpira huu. Kiongozi wa TFF achaguliwi na serikali. Kiongozi wa bodi ya ligi achaguliwi na serikali.
Nguli na serikali.
Vimewekwa vyombo huru vya kuendesha mpira huu. Sasa vile vyombo huru visitake kusingizia serikali. Kwa sababu sasa hivi imekuwa sasa kila kitu serikali, kila kitu serikali. Kitu kingine cha kufanya maamuzi wewe mwenyewe unataka useme serikali. Hapana.
Lakini sio leo Makokilo. Na ndio maana nasemaje?
Lazima tupate pa kuanzia Ibra.
Sijakataa. Na ndio maana nasemaje? Inawezekana tukawa tunawapiga bodi ya ligi. Sawa? Tunawapiga TFF. Ndio maana tumetolea mfano.
TFF.
Tenga alijikuta maamuzi yake yanapigwa na pressure kutoka kwenye muhimili wa
Nyakati ndio zinatakiwa ziende zibadilike.
Ndio, wa serikali.
serikali. Akajikuta maamuzi yake inabidi afanye nini?
Ibra,
Ndio maana nasemaje?
Yabadilisha.
kama unakumbuka utawala wa Tenga ni utawala ambao ulikuja kutengeneza administration ya football ambayo hapo kabla ilikupo ni hovyo.
Yes.
Umeona, na maamuzi mengi yalikuwa yanafanyika ya hovyo, mengine ya binafsi, ya nini ya nini.
Lakini kwenye records inaonyesha mzee wetu Ndolanga ni mmoja kati ya watu ambao na alishaipeleka mpaka Tanzania FIFA.
Yes.
Na
Yeah. Ni katika kupiga hatua.
ikaja taarifa ya sisi kufungiwa
Mimi yes, naamini Tenga alifanya kazi kwenye modern football, ndo
Ndio nasema.
kwenye modern
inakuwa introduced
Na
football, yes.
na kwenda more professional, aliplay part yake.
administration kwa
Mimi naamini kila kiongozi huwa anapita kwenye era ambayo
atafanya jambo lake.
Atafanya jambo lake.
inabidi kuna version.
Sasa Karia sasa hivi ndio inabidi era ya kutuonyesha tofauti ya wakati wa Karia.
Yes. Nakubaliana na wewe.
Tumemsifia akafanya vitu vizuri akafanya.
Lakini mimi niko na the majority. Huku majority ndio watu wanaotakiwa kubadilika kwanza. Yaani sisi huku tunatakiwa kubadilika mitazamo, na ni sio issue ya
Mitazamo.
Sio mfumo kwanza ubadilike.
siku moja. Mfumo tayari ushabadilika kuanzia kwa Tenga, mifumo tulionyeshwa inavyotakiwa kufanya kazi.
Fanya kazi.
Unaelewa?
Lakini haifanyi kazi
Tulitakiwa tuko, lakini haifanyi kazi ni kwa sababu majority hawajabadilika, na pressure ya majority always waga ni kubwa.
Mifumo iko dormant hiyo.
Kwa nini? Ni kwa sababu maamuzi yoyote ya kimpira yanatakiwa kubaki kuwa ya kimpira, otherwise inahusisha usalama Pamoja na mambo ya rushwa ambayo nchi yawezekana ikaamua kuingilia, lakini kwa
ya kimpira.
Vyombo sasa vyombo vingine.
mpango kazi ambao utaingilia, yes, vyombo vya kiusalama kwenda kusaidia kwenye eneo hilo, kwa sababu kwenye football tu hakutoshelezi kuwa na wataalamu kwenye kila idara. Lakini haiwezi kuwa hivyo kwa taifa letu kwa hivi sasa kwa sababu ya vile ambavyo tunaenenda. Kwa nini Simba na Yanga sio tu vinategemewa na mpira wa miguu, vinategemewa na mambo mengi mno kuyarahisisha, kama Mguto alivyosema. Yawezekana tutamhukumu, tutasema vyovyote vile, lakini kuna vitu anavifahamu na kuna simu ameshapokea, anajua, na kuna maelekezo anayo, anafahamu kwa sababu ya nafasi yake. Sisi hatuko kwenye nafasi yake, hatuwezi kupata communication full anayopata, lakini because nimedig, najua kuna communication ambayo inapatikana kwa viongozi pale inapohusisha Simba na Yanga. Tufanyeje ili tu move? Mimi naona movement iko kwenye right direction. Kwa nini? Ni kwa sababu tu kuna muda biashara bado haijakolea kwenye full football. Biashara nzuri ya football bado ina involve Simba na Yanga, lakini inakwenda inatanuka. Unaona Singida Black Stars wana challenge, japo kuna ukidig inside nao utagundua kuna changamoto, lakini inasaidia. Right, kama Biashara United ingesimama leo Wanamara usingewagonganisha kwa ajili ya Simba na Yanga kwa 100%, ingegawanyika 60 kwa 40. Right, kama Mbeya City ni timu ambayo ingesimama, ingeendelea kusimama, uwekezaji ungekuwa unaendelea kwa spidi ile. Wana Mbeya ni ngumu kuwagonganisha kimaslahi ya moja kwa moja na Simba na Yanga kwa asilimia yote, ungebakisha 60.
Kuna watu wameziacha timu zao za mkoa
Ndio nakwambia kwamba the majority, kadri ambavyo muda unakwenda, timu zinajitokeza ambazo zinachukua influence kubwa, na Mungu sasa hivi wanalindi, yawezekana miaka ijayo kama wataendelea kumaintain mentality ya Simba na Yanga ikaondoka.
kwa sababu ya Simba na Yanga. Umesahau Pamba je?
Pamba ni timu
Pamba.
Elbow.
za kitamaduni. Mimi ndio maana usizitaji timu za kitamaduni, matatizo yao ni ya Simba na Yanga. Yaani ukiwataja Toto, ukiwataja Pamba, Coastal, nini, timu za kitamaduni bado matatizo yao ni ya Simba na Yanga. Majority ikishakuwa na pa kuegemea, hizi kelele za Simba Yanga zinaanza kupungua. Itafika sasa hatua hata viongozi kwa maana ya mihimili mingine ambayo inazitegemea Simba na Yanga pengine kwenye ajenda tofauti tofauti, ni ngumu kuingilia kwenye mamlaka kwa sababu athari zake za majority kupiga kelele hazitakuwa kubwa kama ambavyo leo ilivyo.
Elbow, samahani kidogo. Mimi naomba niende nje ya box.
Yes. Yeah.
Sawa, kwenye hili jambo. Hili jambo linazungumzwa kwenye pande nyingi tofauti tofauti, kwa sababu kuna uhuru wa kushare kwenye magrupu ya WhatsApp,
Ndio. Yes.
Yeah.
watu wanaandika. Ukiona kuna mtu anakwambia huu ni msimu wa uchaguzi, serikali inataka amani, si ndio?
Yeah.
Huyu anakuja anakwambia chama fulani akitaka kupoteza kura za Yanga, chama fulani akitaka kupoteza kura za Simba, watu wanataka hivi.
Za Simba.
Yeah.
Hiyo ni nje ya football, si
Yeah, football.
Ya football.
ndio?
Yes.
Kuna watu wanakuja wanakwambia kwamba hawa wataenda watadondokea kwenye mikono ya serikali, si ndio? Ndio maana mwanzo mimi nilisema hapa tunatafuta solution leo.
Yeah.
Kuna haja ili hao majority ambayo Bogasi anawataja, kuna haja ya vyombo vyetu vya kiserikali au serikali kuna muda itengeneze mifumo yake isitegemee influence au msukumo wa kupitia daraja la mpira. Ninavyoenda kwenye msingi wa swali langu, huu ni msimu ambao utaambiwa kutoka kuna mashindano mengi sana.
Yeah.
Abogasti Cup, Kasuga Cup, nini Cup.
Yapo yameshaanza.
Si ashaanza?
Yeah.
Kwa sababu ya influence ya mpira, watu wanajitengenezea nafasi.
Yeah.
Hilo nalo pia ni uhalisia, ni utamaduni wetu.
Yeah.
Mpira tunauunganisha na siasa.
Na siasa duniani kote
Yes.
Kundi la kwanza au upande wa kwanza kubadilika kwenye hili, serikali wanapaswa kutafuta njia yao ya tofauti ili kuacha watu wa mpira wawe huru, kwa sababu masuala ya kisiasa kuna muda yanaonekana yanaunyima uhuru mpira wa miguu.
iko Ibra,
Kama kwenye hili, mfano mzuri ni kipengele cha Mguto anachosema serikali inaziangalia Simba na Yanga kwenye engo ya amani. Maana Simba na Yanga wanaweza wakatarisha amani ya nchi.
Yes. Ngoja Mako nikupe experience moja.
nikwambie, ngoja kwanza. Ngoja kwanza,
Yes.
Kuna haja serikali ndio wakawa wa kwanza kujitathmini kwenye hili.
ngoja kwanza. Serikali sio ya kwanza kujitathmini. Watu wa mpira kwa subiri basi.
Watu wa mpira ndio wana hofu ya serikali.
Subiri Ibra, watu wanatafuta chaka. Watu wanatafuta chaka la kujifichia baada ya kufanya maamuzi yao ambayo yana backfire sasa hivi.
Makokilo, chaka vipi wakati kuna mfano, kuna huo mfano wa Tenga jambo la kujadiliwa bungeni?
Subiri basi. Ngoja, ngoja Ibra, ngoja. Ngoja Ibra, twende taratibu. Watu wasitafute chaka kutokana na maamuzi yao waliyofanya sasa hivi yana backfire. Kitu kimoja, Mnasema majority. Majority hauwezi kuibadilisha majority kama unavyoweka chumvi kwenye mboga.
Kwenye mboga yani.
Majority itabadilishwa kutokana na mfumo. Kuna kitu alikisema juzi hapa Jerry, watu labda wakichukulia kwa maanani.
Jerry Muro.
Kwenye uongozi wa mpira, tusiseme tu tunataka watu wa mpira. Tunataka watu wenye weledi waweze kufanya maamuzi.
Kabisa.
Watu wanatoa mfano wa Tenga. Tenga, angalia weledi wake. Ni kati ya watu wachache waliokuwa wanacheza mpira huku wanasoma chuo. Anacheza Yanga, anacheza Chipani, lakini anasoma chuo. Kwa hata maamuzi yake yatakuja maamuzi ambayo angalau yana upana zaidi wa kuangalia maslahi mengine zaidi.
Kwa hiyo saizi hawajasoma.
Lakini subiri, wengi tunasema tunataka mtu wa mpira, tunataka mtu wetu aliyecheza mpira, tunataka nini? Sasa yanapokuja, kwa sababu maana yake ni nini? Kama angepatikana mtu angeweza kufanya upembuzi na uchanganuzi wa maamuzi yaliyopelekea hii game isichezwe, tungeweza tusifike huku. Lakini watu waliofanya maamuzi naamini walikuja kuangalia zaidi ile kutoa ile uprofesa, wakabakia na ushabiki wa Simba na Yanga.
Biki.
Kwa hiyo tuanze kuondoa huku, ili mfano watu wanakuja kumsifia nani? Harris. Harris anaonekana smart kwa sababu alikuja kutengeneza mpira, alikuja kuitengeneza Yanga katika hali ya kuonyesha sio oya oya. Sio ile Yanga oya oya, tutatengeneza mifumo, tutatengeneza kamati, tutatengeneza nini, tutatengeneza.